Mtazamaji karibu sasa. Kama nilivyokuarifu hapo awali, ni wiradhi ni kwamba leo Jumatano huwa kawaida tuna desturi ya kuandaa kipindi maarufu Jukwaa la Afya ambacho huendeshwa na mwenzangu Mwana Hamisi Amadi, lakini kwa leo tumeamua kubadilisha kidogo kwa sababu ya siku ya kesho ambayo ni ya muhimu na masuala ambayo pia yanachipuza katika taifa hili tangu kuanza kwa maandamano ya Gen Z, kulazimishwa kwa baraza la mawaziri kuondolewa mbali, vile vile kuangushwa kwa mswada wa kifedha. Kesho basi rais baada ya kuteua jumla ya watu 20 na jana pia kukamilisha 21 mawaziri pamoja na wadhifa wa atakayekuwa mkuu wa sheria, msasa utaanza kufanywa kwa wale walioteuliwa. Utaanza kupigwa hapo kesho katika majengo ya bunge. Kuna viongozi watano walioteuliwa ambao ndio watakuwa wa kwanza hapo kesho. Nitakutajia majina ni kina nani, lakini kwa kifupi tu tuanze na taarifa. Tumejikuta katika sehemu hii namna gani wakati ambapo rais alilazimika kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri, lakini katika kuteua aliwaondoa 12 akarudisha 10. Hem, tusikize taarifa ifuatayo.
Baada ya kukuna kichwa na kuguguna meno kwa majuma mawili, hatma ya mawaziri 12 waliofutwa kazi sasa imebainika kikamilifu. Wote hawatarejea barazani. Wakati rais akitangaza uteuzi wa baraza lake kwa mara ya pili, ilibainika wazi kuwa waliopigwa kalamu hapo awali hawako kwenye fikra zake, hasa katika masuala ya uwaziri.
The Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy.
Nafasi zao zimechukuliwa na wengine wakiwemo wanachama wa upinzani. Kusukwa upya kwa baraza la mawaziri ilikuwa moja ya matakwa ya kizazi cha Gen Z, na mmoja wa mawaziri aliyeonekana sana katika nyadhifa za serikali kupitia usemaji na utendaji kazi wake ni Moses Kuria.
I've been calling them the generation of Twitter, I know Uber and fish fingers. That's what I've been calling them.
Aliyekuwa waziri wa mashirika Simon Chelugui safari hii hakubahatika. Ni waziri wa pekee kuwahi kufanya kazi katika utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ngoma pia imeisha kwa waziri Ababu Namwamba ambaye alirejea katika wizara ya michezo baada ya kuhudumu muda mfupi wakati wa utawala wa Rais mstaafu marehemu Mwai Kibaki. Aliyeteuliwa kwa mara ya kwanza na Rais Ruto kusimamia Wizara ya Jinsia, Tamaduni, Sanaa na Turathi, na baada ya kupigwa kalamu hatarejea tena. Eliud ambaye amekuwa akisimamia Wizara ya Habari na Teknolojia hatarejea katika wizara hiyo, kwani wadhifa huo umekabidhiwa Margaret Nyambura. Linturi aliponea uchunguzi wa sakata ya mbolea, lakini safari hii hajaponea shoka la Rais Ruto. Amejiunga na mawaziri waliofutwa kazi Profesa Njuguna Ndung'u kutoka Wizara ya Hazina ya Taifa na Susan Nakhumicha wa Wizara ya Afya ambao hawatarejea kama mawaziri. Penina Malonza aliyekuwa katika Wizara ya Utalii na Zekaria Njeru pia wamechujwa kabisa. Mbali na Simon Chelugui, mawaziri 11 waliokuwa katika baraza la mawaziri la kwanza la Rais Ruto wametoka kazini baada ya kuhudumu kwa miezi 20 tu. Na wanapoondoka serikalini, Wakenya watakuwa wakitathmini ni mambo gani ambayo yaliweza kutimizwa wakati walipokuwa mamlakani. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, taarifa yake inatupa nafasi basi sisi kuzamia masuala hayo. Wageni wangu ni kama ifuatavyo: Martin Chomba, mtaalamu masuala ya biashara na uchumi, karibu sana katika studio zetu. Vile vile tuko naye Dr. Hassan Isaac Harun, mtaalamu wa masuala ya uongozi, karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante Nemra.
Na vile vile tunaye wakili Ken Chesha ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya uongozi hapa nchini. Moja kwa moja wakili, nianze na wewe kwamba msasa utakuwa unapigwa kesho. Nafikiri wa kwanza atakuwa ni Profesa Kithure Kindiki. Mwingine kati ya wale ambao watapigwa msasa ni Bi Alice Wahome katika Wizara ya Ardhi, na vile vile kutakuwa na Bi Soipan Tuya ambaye sasa hivi amehamia na kuteuliwa kuingia katika Wizara ya Ulinzi. Hii ni baada pia rais kufanya mabadiliko hata baada ya kuwateua. Kitu cha kwanza ambacho pengine tungejadili ni kwamba kitu gani ambacho unahisi kilimfanya rais kutaka kurejelea baadhi ya wale ambao waliwapiga kalamu na kuwarejesha katika baraza lake la mawaziri.
Kwanza kabisa, rais huenda alizingatia siasa za kimaeneo. Jambo la pili ambalo alilizingatia ni katika lugha ya Kizungu loyalty, uaminifu wa kisiasa. Wale waliorejeshwa kama Kindiki Kithure kwa mfano, alidhaniwa pakubwa na wananchi kwamba angeteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Rais Ruto ambaye alikuwa anawania kiti katika muungano wa Kenya Kwanza. Lakini tukaona kwamba aliahidiwa kuwa waziri na akaachana na nafasi ya ugombea wenza. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima rais, kwa kuzingatia marafiki wake wa kisiasa na uhusiano uliokuwa baina yake na Kindiki Kithure, arejeshwe. Pia eneo la Mlima Kenya Mashariki, Tharaka Nithi anakotoka Bwana Kindiki Kithure. Kumbuka jina Tharaka Nithi linatumika katika utani katika siasa za Kenya, kwamba ukingojea eneo ambalo litakupatia ushawishi mkubwa ama kura nyingi, unataka kitu nyingi, usema kwamba hiyo ndio Tharaka Nithi yangu. Kwa hivyo Tharaka Nithi ya Tharaka Nithi alikuwa ni Kindiki Kithure.
Naam.
Haikuwa halali Rais Ruto amkwepe yule anayetoka Tharaka Nithi.
Naam. Katika sehemu ile. Naam.
Jambo la pili, ukiangalia eneo la Ma kule Umasaini, ambapo pia rais ana ushawishi mzuri, lazima angalimtoa mtu kule.
Naam.
Na Soipan Tuya amekuwa ni mshirika yake wa karibu katika shughuli ya siasa na uongozi. Na huyu ni mtu ambaye alitolewa kwenye bunge la seneti baada ya kuteuliwa. Na utakuta kwamba wale mawaziri wote waliokuwa na nyadhifa hapo awali ama waliokuwa wameahidiwa nyadhifa kabla ya uchaguzi, rais aliwarejesha. Wale walioacha ubunge kama Alice Wahome, Kipchumba Murkomen, Aden Duale, wote walirejea. Kwa sababu haingekuwa vizuri kwake kama mwanasiasa amweleze mwandani wake kwamba epuka hiki kiti, nitakutenda uwe waziri. Kisha baada ya miaka mbili waambiwe Gen Z wamesema sikutaki sana. Sasa apoteze nafasi hiyo. Ni sababu za kisiasa, uhusiano wa rais na mawaziri na siasa za kimaeneo ambazo zimemfanya rais kurejesha wale mawaziri ambao wamewarejesha.
Naam. Dr. Hassan, kauli yako ni ipi hasa ikizingatiwa kwamba kilichopelekea Gen Z kuandamana ni utendakazi? Sasa kwa darubini ambayo rais pengine alipiga kusema kwamba kuna baadhi 10 kati ya 22 ambao naona walifanya kazi. Kwa mtazamo wako ni jambo la busara kufanya hivyo ama ingekuwa bora kwamba angewabadilisha wote kwa pamoja?
Asante sana Nimro. Vile mwenzangu alisema, kuna vitu viwili ambayo lazima zishughulikiwe, na rais alikuwa anaangalia hizo vitu viwili ndio angalau awe na relevance kwa siasa yake na pia kuonyesha Wakenya kwamba matako yao zitengenezwe ama zitekelezwe. Utakuta rais saa ile alikuwa amepatiwa pressure nyingi na vijana. Kulikuwa na mambo ambao walikuwa wameitisha, haikukuwa vile wanasiasa hapo awali walikuwa wanafanyanga ama Azimio wakati ambayo serikali walikuwa wamechaguliwa, serikali Rais Ruto alichaguliwa, walikuwa wamefanya maandamano, na maandamano ilikuwa ni kwamba kiti ya urais haikuwa imechaguliwa kihaki. Lakini wa vijana walikuwa wanaangalia mambo muhimu ambayo ni kama kawaida Wakenya wowote ambayo wakipatiwa jukumu ya kufanya kazi lazima waitekeleze. Kwa mfano, waliangalia mambo ya accountability. Walisema tunataka serikali lazima iwe accountable. Tunaona mawaziri wakiongea kiholela, wakiitisha, wakionyeshana mali zao ambayo walipora ama mali ambayo wako nayo, na unajua Wakenya maisha sahihi imekuwa ngumu. So, hiyo ilikuwa moja. Ya pili, tunajua kulikuwa na utumishi wa mali ya umma zaidi kuliko vile ambayo mapato yetu iko, na hiyo ilikuwa imeleta wa vijana kuiangalia kwamba si muhimu tutumie ama tushughulikie kitu ambaye inaweza kudhuru maisha ya mwananchi wa kawaida. Lazima waiangalie ni nini ambao inaweza kupunguzwa kigharama ya serikali, ndio angalau tuweze kuwa na ushuru ambaye imepunguzwa, ama tuone serikali inapunguza gharama ya kutumia kwa mahitaji yao na waweke development, ile pesa ya development. Ile ya tatu ni ile ambayo inaitwa the elephant in the house, the white elephant in the house, ile corruption, ufisadi. Na vijana wetu walisema sisi tunataka Kenya bila ufisadi, ndio angalau tujue kwamba kesho tunajua nini ndio iko mbele yetu. Na mambo ya deni ambayo ilikuwa ina zungumziwa kuanzia mwanzo serikali imeingia, Hadi wakati ambao vijana walianza maandamano, ilikuwa ni kawaida kila siku unachukua deni na siku ya pili unasikia kwamba Kenya hatuwezi kulipa hizi madeni, Kenya itakuwa na shida wakikosa kulipa deni zao. So hizo ndio vitu ambayo ilikuwa imeleta. Sasa nikikujia nao vile rais saizi amechukulia vitu ni kwamba akiangalia vizuri kwamba nani ndio alikuwa amefanya ama ametekeleza kazi yake kwa kiasi ambayo inatakiwa ama kukubalika, na ni nani ameshindwa kutekeleza kazi yake kabisa, ni jinsi ambaye yeye kama the employer mwenye ambaye alipatia nafasi hiyo kutumikia Wakenya, ameiona kwamba hao 12 ndio wale ambao hasa hawakuweza kudhibiti jukumu yao vilivyo, na wale ambaye aliwarudisha kuna sababu zingine ya kisiasa, lakini ukiangalia vizuri pia kuna sababu ambaye kulingana na vile ambaye wanaweza wakatimiza kazi yao, performance. Na tulikuta wakati kadhaa wa polls zikitengenezwa, Professor for example Kithure Kindiki, utakuta watu walikuwa wanasema yeye ndio waziri ambaye anafanya kazi peke yake.
No.
Lakini wakati maandamano ilikuja, kwa vile lazima polisi wafanye kazi yao na lazima wanaitwa nani activist pia ama wale ambao wanaangalianga haki za binadamu, lazima pia wakosoe polisi.
No. No.
Ndio huko profesa akapatikana kwamba wadau wake ama wafanyikazi wake ama wa polisi hawakuwa wamefanya kazi yao vizuri. Hivyo ndio vile ambaye maybe nafikiria kazi yake ilikuwa imewekwa madoadoa, lakini profesa kwa wakati ambaye alianza kazi hadi kabla hatujaanza hizo maandamano, profesa alikuwa, Wakenya wote walikuwa wanapenda yeye na walikuwa wanafanya kazi vizuri.
Basi wacha niulize hivi, kwa sababu ya mauaji yaliyotekelezwa na maafisa wa usalama mpaka kufikia sasa hata walinda usalama hawajachukuliwa hatua, hiyo inatia doa utendakazi wa Kindiki Kithure, ikikumbukwa kwamba katika mageuzi haya au mabadiliko ambayo rais amefanya ni viongozi wawili tu, Profesa Kithure Kindiki na Bi Alice Wahome, ambao angalau wamerejeshwa baada ya kufutwa kupigwa kalamu na wamerejeshwa katika zile zile wizara walizohudumu. Je, hii inamaanisha kwamba utendakazi wao ulikuwa mzuri ama inamaanisha nini? Pili, ikiwa utendakazi kwa wale ambao walibadilishwa katika hawa 10, 8 wamepelekwa wizara tofauti. Ukimwangalia Aden Duale kutoka ulinzi hadi mazingira, ukimwangalia Soipan kutoka mazingira hadi ulinzi, ukiangalia Salim Mvurya kutoka masuala ya madini akapelekwa katika wizara ya biashara na uwekezaji. Miano vile vile amehamishwa kutoka biashara kupelekwa katika wizara ya utalii na wanyamapori. Je, hii inamaanisha kwamba hawakuwa na utendakazi mzuri katika wizara walizokuwa, ama sasa hivi rais anatarajia kwamba katika wizara alizowapa ndio watakuwa na utendakazi mzuri zaidi?
Kwa mtazamo wangu ni kwamba kuna upungufu wa governance ama vile tunaangalia maneno ya kupatia watu kazi. Na kama saa hii wakati tunaongea mambo ya juzi, Moses Wetangula, speaker wa Kenya, amesema hata wale walikuwa wamechaguliwa au wamepewa kazi na wamekuwa vetted, watakuwa revetted ama watapigwa msasa tena. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kwa akili yangu inamaanisha kwamba kama ulipigiwa msasa kukuwa cabinet secretary ama waziri wa kilimo na ukapitishwa kama waziri wa kilimo, haimaanishi kwamba wewe utapita tena kama waziri wa kitu ingine.
Naam.
Na tunaona kwamba wakati tunafanya inaashiria kwamba hata zile tunaita cabinet reshuffles, ile kubadilisha mawaziri midterm, ama rais akifikiria kureorganize cabinet, vile Bwana Moses Wetangula alisema ukiendeleza hiyo, na mimi si wakili lakini najua wakili atatuelezea hapo. Following that ni kama kusema kwamba ukitoa huu waziri umpeleke hapa, then unamaanisha kwamba anafaa kwenda afresh vetting, kwa sababu ile ministry umemfanyia vetting sio yenye ameingilia.
Naam, sio ile ambayo amepewa. Naam.
Kwa hivyo sasa tu ndio nikiulizwa kwangu ningesema hao wawili wenye walikuwa vetted na wakapita, then hakuna haja ya kuwa vet tena kwa sababu wanarudi kwa zile wizara.
Ya kuwarudisha.
Tukirejelea kwa nini rais amewarudisha wale wengine, wale walitolewa na walikuwa hapa, wengine wameletwa hapa. Kitu ya maana tunafaa kujua, Nimrod, ni kwamba Kenya tunakaa kwa ile tunaita Political economy. Sijui nitahitaji kwa Kiswahili. Na political economy ni wakati una manage mko kwa economy, lakini the anchor principle kama ile guiding ideology ni political ideology, ndio inatuelekeza mahali tunaenda even kama economy. Utapata kwamba wakati kumekuwa na maandamano na kumekuwa na watu kuongea mambo ya serikali, hakuna mahali watu wamekuwa wakiongea mambo ya reshuffle. Watu walikuwa wanaongea tunataka nidhamu katika utendakazi wa serikali, na hiyo nidhamu katika utendakazi wa serikali ilikuwa iletwe na kuondoa watu. Wanasema tuondolee hawa, tupatie watu wengine wapya wafanye wamewajibika.
Ambao wamewajibika.
Na wananchi walikuwa wanatafuta kwamba Nimrod amembobea katika nyanja ya utangazaji, na kama Nimrod amebombea katika hiyo nyanja, mpatie hiyo kazi ndo atuelezee, kwa sababu amekuwa kwa hiyo nyanja, anaelewa kiatu kinafinya wapi.
Inatosha vipi?
Lakini sasa kwa sababu tunakaa in a political economy, unapata kwamba vile wakili alianza kuelezea, kwa sababu nataka nikuwe safe, tunabadilisha nia yenye ilikuwa ni ya maandamano na zile vitu zote, inakuwa tena ni ya kisiasa, inakuwa tena si ile ya uwajibikaji katika utendakazi wa serikali, ni ya kisiasa. Kwangu kuna madhara, na madhara ya hiyo ni kwamba sasa, kutoka sasa tumesimamisha maendeleo ya kiserikali, tumeingia kwa mlingo wa siasa. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale wamechaguliwa wameingia wakafurahia, kuna wengine wametolewa wakasikia haifai kuwa hivyo. Hawa wenye wametoka nje watarudi nao kupiga siasa. Ile shida tulikuwa tunatoa hapa tena tumeirudisha.
Tumepeleka kwengine.
Kwa hivyo hatuko mahali pazuri katika kufanya hizo reshuffles na kutoa watu hapa unawarudisha hapa. Kwangu ningeulizwa kama mchanganuzi wa masuala ya uongozi, ningesema kwamba rais itafika mahali, na hii Kenya kama tutaendelea hata huko mbeleni, leo inaweza kuwa ni ngumu kwa rais kufanya hiyo maamuzi kama hayo, lakini itafika mahali kama nchi, kama tutaendelea, tutakuwa na rais ama serikali yenye itakuja yenye itasema sitaki muhula wa pili, nataka tuendelee, hata kama nitaenda one term, lakini nikuwe nimebadilisha hii nchi, nitabadilisha. Kwa sababu tukiingiza siasa you'll bear me witness, hakuna mambo mengi itafanyika na kila kitu itasimama, kwa sababu hawa wanapiga siasa hapa, hawa wanafikiria wameendelea, lakini itakuwa tu ni mchanganyiko.
Na kabla ya kuendelea mbele zaidi kuangazia mtazamo wa rais na kile ambacho ametazamia hawa mawaziri ikiwa wataidhinishwa wote watatekeleza. Wakili, inasemaje kumhusu mtu kibinafsi haswa kiongozi wa taifa baada ya kuwa umeteua mawaziri na chini ya miaka miwili inakulazimu kuwaondoa wote? Ndio tunafahamu ni kwa sababu ya maandamano, lakini ikumbuke kwamba kabla hata ya maandamano, nafikiri mwaka mmoja, rais aliwakemea mawaziri katika Ikulu kwa kuwa hawakuonekana kufahamu utendakazi wao. Sasa kwa kuwarejesha hawa 10 ni kusema kwamba 12 ndio ambao hawakufahamu majukumu yao, hawa angalau walikuwa na uzuri katika kutekeleza majukumu yao. Na pili, inatoa taswira gani kwa kiongozi wa kitaifa kwamba zaidi ya 50% ya mawaziri uliokuwa nao umelazimika na uliwateua kwa kutumia busara na hekima, japo walikuwa wandani wako? Ni funzo gani ambalo tunalipata kama wananchi na vile vile kama kiongozi wa taifa?
Kama kiongozi wa taifa, kwanza Rais William Ruto alionekana mlegevu wa kisiasa na akapoteza ile heshima aliyokuwa amepewa na Wakenya kama mwanasiasa.
Sasa huu ulegevu huu ulianza wakati wa kuwateua ama wakati huu wa kuwalivunja?
Alianza wakati wa kuwateua, kwa sababu kwa kulivunja baraza la mawaziri anatueleza kwamba nisameheni, niliyafanya makosa miaka miwili iliyopita, sasa nina nafasi ya kurekebisha haya makosa.
Nakupa.
Na rais alipochaguliwa kuwa rais, pia tukubali kwamba alikuwa na msukumo wa rika, pia pressure, wale watu ambao ni marafiki zake wa kisiasa, wale wandani wake aliochaguliwa nao ambao hawakujua lolote kuhusu utendakazi wa serikali, lakini ambao mchango wao wa kisiasa ulikuwa ni mkubwa sana katika kuteuliwa kwa rais. Kwa mfano, alipomteua waziri wa kilimo Mithika Linturi. Mithika Linturi katika masomo yake hajasomea mambo ya kilimo, utendakazi wake hajaifanya kazi na shirika lolote la serikali ila tu kuwa mbunge wa Igembe Kaskazini, Kusini. Kwa hivyo rais hakuzingatia ule weledi wa watu aliowateua kama waziri.
Waziri Malonza pia alikuwa na tashwishi kubwa sana hata katika kujieleza.
Waziri Malonza, hata kuna yule bunge ilisema kwamba usimchague huyu, lakini sababu za kisiasa akamchagua.
Naam.
Kumbuka Waziri Malonza, ile kamati ya kupiga msasa mawaziri iliambia bunge kwamba huyu tumemtizama na hatuelewi kama anajielewa, hawezi kufanya kazi. Lakini bunge la taifa kwa sababu lilitumika tu kuidhinisha, likasema hatosikiza yenu, tutamuidhinisha ajaribu. Na miaka miwili baadaye tunaona rais akubaliana na ile kamati ya bunge ya kupiga msasa. Kumbuka maneno aliyesema John Mbadi katika kupiga msasa mawaziri miaka miwili iliyopita. Alisema kwamba
Wakati ripoti sasa inawasilishwa bungeni
Mheshimiwa Rais, tunawaka kwamba watu unawachagua hawatakusaidia, lakini sababu unawataka tutakupa. Na kweli baada ya miaka miwili rais amewarudisha. Na kosa ambalo rais amefanya leo ni kuwarudisha pengine mawaziri 12 bila kupeana sababu za kutosha. Wawili hawa aliowarudisha kwenye nafasi zao, Kindiki Kithure na Alice Wahome, huenda akasema kwamba utendakazi wao ulikuwa ni wema na ndiposa wamerudi katika nyadhifa zao, lakini wengine 10 wamebadilishwa wizara. Kumbuka mawaziri kama Kipchumba Murkomen walikuwa chanzo cha maandamano, kwamba huyu waziri uliye naye ni waziri wa kujionyesha, anasema kwamba sisi ana saa ya milioni 2, mambo kama hayo.
cha maandamano.
Lakini jambo la kushangaza ni kwamba waziri kama huyo Murkomen ambayo vijana waliandamana kumhusu, sasa yeye ndiyo waziri wa vijana na maendeleo ya vijana. Lakini kuna majaribio makubwa sana kwenye bunge la taifa. Rais anaweza kumteua mtu yeyote. Na tumshukuru spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kwa sababu amesema kila rais, kila waziri mteule atakuja katika bunge na kupigwa msasa. Kumbuka rais aliwaachisha kazi baraza lote la mawaziri na akachagua baraza mpya. Hili baraza mpya litachukua nyadhifa hizo kwa msingi wa sheria na katiba. Na msingi wa sheria na katiba ni kwamba majina yao yalete katika bunge kama yalivyoletwa, wapigwe msasa, bunge liidhinishe. Kama kuna mawaziri wenye upungufu fulani katika ule uteuzi, bunge la Kenya lina uhuru wa kuyakataa yale majina, aidha kwenye kamati ya kupiga msasa ama kwenye bunge majina yale ama ripoti ile itakapowasilishwa. Kwa hivyo taifa halijapoteza. Kama wabunge wataajibika, na kuna Wakenya ambao tayari wamezua tetesi na wametuma maombi kwenye bunge zaidi ya maombi 500 wakisema kwamba hawa mawaziri hawapaswi kuwa mawaziri kwa sababu walitenda hili, wakitenda hili, wakitenda hili. Iwapo bunge kweli linawakilisha mwananchi wa kawaida, litawasikiza wananchi na kukataa baadhi ya majina kwa msingi wa tetesi ambazo zimeibuliwa na wananchi.
Naam. Dr. Hassan, naja kwako maanake kuna swali nataka niulize kwamba ukiwa kiongozi wa taifa unaweka urafiki mbele ama uwajibikaji mbele? Maanake utakuta kwamba hata katika baadhi ya mawaziri waliochaguliwa kuna baadhi yao walikuwa na dosari, kuna baadhi walikuwa na kesi mahakamani zikaondolewa kwa sababu ya punde tu baada ya kuteuliwa. Nataka tuzungumzie ile swala tutakaporejea. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke, tunarejea hivi punde na mengi zaidi.